Jeshi la taifa.
Dire merci à la police, même si elle avait fui au Burundi.
Inaweza kushukuru polisi pia hata kama wamekimbilia Burundi,
Et tous les fuyards seront punis.
Na wote waliokimbia wataadhibiwa.
Civil.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo duniani kote. Lakini kabla ya yote, kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi ambazo tumekuandalia hapa duniani kote. Lakini kwa sasa bado tunajikita Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo bado ukosefu wa usalama unazidi kuripotiwa maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa mbili, Nord Kivu na Sud Kivu, ambapo bado mapigano makali yanaendelea kati ya M23 pamoja na Wazalendo ambao wanaungwa mkono kwa sasa na FARDC. Leo tumekuandalia habari nyingi sana kwenye mji wa Uvira, pale ambapo Bitakwira ameweza kuwasili kwenye mji wa Uvira na akazungumza mambo mengi sana ambayo yameweza kuweka kitumaini kwa raia wale wanaoishi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na amezungumza mengi sana ambayo tutakwenda kukwambia kwenye utangulizi. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, utakuwa unapata habari zaidi kutoka hapa channel ya Muteba TV. Karibu sana, tumekuandalia habari zetu nyingi sana, lakini leo tutagusa hizo habari za Uvira na pia tutagusa habari za kule Walikale. Naam, tutagusia habari za pale Walikale, pale ambapo habari zinavuma sana kwamba M23 wako Walikale. Tutakuja kuzungumzia habari hizo baadaye, lakini kwa sasa bado tunajikita kwanza maeneo yale ambapo Uvira, na tumekuwekea video hapa fupi ambayo utakwenda kusikiliza kila ambacho wameweza kuzungumza kwenye kikao cha leo. Bwana Bitakwira alikuwa pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale ambapo ni Uvira, ambapo aliweza kupokelewa na wazalendo maeneo yale. Tunapoendelea taarifa zetu, channel Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Tutakuwekea video hapo, kisha baadaye tutakuja kurejea kwenye uchambuzi wetu wa mambo ambayo tunayo. Hebu tazama video alafu tutarudi kwenye uchambuzi baadaye.
Kwa sababu nitakuwa na mazungumzo na leader wote wa wazalendo nyumbani kwangu ninakoishi hapa.
Les Wazalendo d'Uvira, de Fizi, Mwenga, Shabunda.
Baada ya mazungumzo, wazalendo ambao wa Uvira waliotoka Fizi, Mwenga na Shabunda, wote nitakuwa nao mazungumzo.
Le monde vous dit merci.
Dunia nzima inawashukuru wazalendo.
Les yeux du monde entier sont braqués à Uvira.
Macho ya ulimwengu mzima yako yanaangalia Uvira hivi,
Et c'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
na Uvira ndiyo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
Uvira njo itakomboa Bukavu na Goma, kwa sababu nitakuwa na mazungumzo na leader wote wa wazalendo nyumbani kwangu ninakoishi hapa.
C'est parmi ma mission. Ni baadhi ya mamisheni au missions. Les Wazalendo d'Uvira, de Fizi, Mwenga, Shabunda.
Baada ya mazungumzo, wazalendo ambao wa Uvira waliotoka Fizi, Mwenga na Shabunda, wote nitakuwa nao mazungumzo.
Le monde vous dit merci.
Dunia nzima inawashukuru wazalendo.
Les yeux du monde entier sont braqués à Uvira.
Macho ya ulimwengu mzima yako yanaangalia Uvira hivi,
Et c'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
na Uvira ndiyo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est Uvira qui va libérer Bukavu et Goma.
Uvira njo itakomboa Bukavu na Goma.
C'est parmi ma mission.
Ni baadhi ya mamisheni au missions.
Naam, tunapoendelea na habari zetu katika siku ya leo kwenye channel ya Muteba TV, habari ambazo ziko hapa, Bitakwira ameweza kufika pale Uvira na kuweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yameweza kuweka kitumaini kwa raia wanaoishi pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote, ya kwamba Uvira ndiyo itakayogomboa Bukavu pia hata na Goma na maeneo yote. Uvira imekuwa ni kitovu kikubwa sana cha misaada ya wazalendo kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali na kuweza kuwasili kwenye mji wa Baraka, lakini pia kuwasili kwenye mji ambao sasa hivi ni mji mkuu kabisa wa Uvira. Ameweza kuzungumza mambo mengi sana na kuwashukuru wazalendo Kwa kazi nzuri ambayo wanaozidi kuifanya, lakini pia wao wanahitajika kusapoti sana wazalendo na wameweza kuwasapoti kwa vifaa mbalimbali ikiwemo silaha, vyakula, vitu mbalimbali. Bitakwira ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini ameweza kuzungumza tena habari ambazo zimeweza kuonekana kwamba polisi wale ambao wanaopatikana kwenye mji wa Uvira walikimbilia Burundi, kitu ambacho hakikuonekana vizuri kabisa, kwa sababu walikimbia kwa lipi? Kwa lipi maeneo yale hakuja kuwa vita wala nini, lakini polisi waliweza kukimbilia kwenye nchi ya Burundi na wote wanahitajika warudishwe mara moja kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia na wengine maaskari waliweza kukimbilia nchini Burundi ambapo wako maeneo yale. Wote ameweza kuzungumza kwamba lazima sheria ifate mkondo wake, yani sheria ifate njia zake kabisa. Kila polisi aliyekimbia mji wa Uvira wote watakamatwa, wote watakamatwa, na kama wanakaa Burundi wanapaswa kurudishwa kabisa ili wafanyiwe kazi. Kwa nini wakimbie nchi yao ambao wao pale Uvira ndipo mahali pao? Lakini na wanajeshi wengine ambao wanaweza kuonesha udhaifu na kukimbia maeneo yale, wakati huku M23 bado wako mbali karibuni kilomita 90 na mji wa Uvira, wao wakaanza kuachia makazi kabisa. Imekuja kuonekana zile pesa ambazo walikuwa wanazitoa wazalendo, zile pesa ambazo M23 walikuwa wanazitoa kwenye mji wa Bukavu walizitoa pia kwenye mji wa Goma na kuendelea, walizitoa kwenye Uvira, na ndio maana wale viongozi maaskari wakubwa walianza kukimbia kuelekea Kalemi, wengine kwenda Burundi, walikuwa shakula pesa. Na Bitakwira amesema kwamba kupitia channel ya Muteba TV amesema lazima wote watachukuliwa hatua. Lakini pia ameweza kusema kwamba Uvira, kila jicho, kila maeneo wanaangalilia Uvira kabisa kijuu, kwa sababu hapo ndipo panapobakia nguvu. Uvira ikianguka tu, basi wazalendo watasogea na kuendelea kabisa mpaka Katanga, kwa sababu hakutakuwa tena kizuizi kingine, kwa sababu FARDC ni wala rushwa, wameshakula rushwa sana, wameshiba, wanakuwa wanaachia tu maeneo mbalimbali. Hapo na nukuu maneno mbalimbali ambayo aliweza kuyazungumza, lakini pia ameweza kushukuru wazalendo ambao wanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Muteba TV tunazidi kusogezea habari hapa kwa karibu sana, ili uwe unazidi kusikiliza habari zetu kila siku. Kama hujasabone endelea kusabone, kama hujasambaza endelea kusambaza, na kama hujashare share tu, ili wengine wao wanapata habari hizi kupitia channel ya Muteba TV. Hii ni habari kwa ufupi kabisa ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Walikale, Muteba TV imeweza kufanya utafiti kabisa kugundua kwamba Walikale kunapatikana wanani. Imewafanya utafiti mkubwa na kujua kwamba Walikale kunapatikana wanani. Watu wengi wanasema kwamba Walikale kunapatikana M23, wengine wanasema ni FARDC, wengine wanasema ni wazalendo. Lakini kamera za Muteba TV bado zinafanya utafiti, lakini zimeweza kugundua mapori yale mapori mbalimbali za Walikale kumeweza kupatikana vikosi vya M23 ambao wako kwenye mapori hayo, huku wakiwa wanahitaji sana washike mji wa Walikale. Lakini kitu kingine hawa M23 wameona njia ya kuelekea Bukavu, ya kutoka Bukavu na kuelekea Uvira na kuendelea na hiyo safari mpaka Kalemi. Hiyo ni njia imeshaota miba. Njia hiyo ina miba kweli kweli, ina miba kabisa. Kwa hiyo na wao wamekuja kuona habari imekuja kuwa ngumu, wanaweza kutafuta njia zingine tofauti. Wengine wamegeuza mwelekeo wao, wale ambao walikuwa pale Goma, Masisi, wao sasa hivi wanapanda wanaelekea kwenye mji wa Walikale kule, ili watoke pale waingie kwenye mikoa mingine huko. Kwa hiyo wazalendo wanaotusikia kupitia channel ya Muteba TV ni kwamba hawa wa M23 tayari wanaanza kuwekeza nguvu zao upande wa Walikale ili waingie kabisa huko, waende kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo lazima mfanye jambo moja. Nafikiri wiki moja iliyopita tuliweza kuwatangazia hapa kwenye channel ya Muteba TV na tukawa tunawaambia kwamba gari mbili zimeweza kukamatwa pale Walikale, lakini wengi wakaanza kubisha na nini, lakini hizo gari zilikuwa ni za M23, zilikuwa na silaha na vitu vingine. Na hivi M23 hiyo ndo njia ambayo wamefungua kwa sasa, na wanataka wawekee nguvu kubwa upande wa Walikale, sababu zile pori za Walikale kabisa zipo M23 wapo kwa zile pori, ila hawako kwenye mji mkuu wa Walikale. Na zile fujo ambazo zilifanywa pale ambapo mapadiri wapi na wapi wafanye fujo na wazalendo, na ndio maana wazalendo waliweza kupiga masasi. Lakini nguvu kubwa sana ya wazalendo Hii bado ingali upande wa Uvira, na tuna watu wanahitaji wazalendo wengine waende upande wa Walikale ili waweze kuweka tena nguvu kule, kwa sababu M23 wanataka wapasue pale waingie maeneo mbalimbali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu njia ya kwenda Uvira imewashinda, hawana uwezo wa kuendeleza na hiyo njia. Kwa hiyo wanataka wameona wazalendo ni wengi sana ambao wamejikita upande wa pili ambao ni wa Uvira, kwa hiyo wanataka wachane njia zingine na njia zote ziko wazalendo. Tunapoendelea kusikiliza, endelea kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa channel ya Muteba TV. Endelea kusikiliza, na unapozidi kusikiliza endelea kusambazia watu wengine ili habari hizi zizidi kuwafikia watu mbalimbali. Bitakwira, habari kuu katika jioni ya leo au mchana wa leo kwa wale ambao wako Marekani ni kwamba Bitakwira amefika pale kwenye mji wa Uvira na kuahidi watu na kusema kwamba lazima mji wa Uvira utagomboa vitu vingi sana. Utagomboa Bukavu, pia utagomboa Uvira na maeneo hiyo, itagomboa Bukavu pamoja na Goma, maeneo yote ambayo M23 wamedhibiti. Na nguvu kubwa sasa hivi serikali imeweza kuwekeza upande wa jeshi la akiba. Ukienda Tanzania kuna jeshi la akiba ya wanaitwa wanamgambo. Wanamgambo hao Kongo wanaitwa ni wazalendo. Wanamgambo Tanzania wapo pia, na tuna yani hiyo Tanzania kabisa ni nchi nzuri sana ambayo imeweza kuweka jeshi la akiba na wao wanayo kabisa. Mubarikiwe sana wa Tanzania, tunawapenda sana kama channel ya Muteba TV ya tunawapenda sana na tunawapata 100 kwa 100, na nyinyi pia mnatupata 100 kwa 100 kupitia vyombo vyetu vya Muteba TV. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu za habari samani, ni kwamba hata President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kusapoti na kushukuru sana wazalendo kwa kazi nzuri wanaoifanya kupitia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini hata wanajeshi wengine ambao wanapatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wao wanajiunga kabisa, wanaonesha ushirikiano wa kujiunga na wazalendo. Lakini watu wengi sana wanatoa maoni yao na kusema kwamba lazima wazalendo muwe makini sana, msijichange change na FARDC kwa sababu wao wengi wao wameshakula pesa, ni M23 kabisa, yani hawaaminiki. Ukiangalia serikali ya Kongo haiamini kabisa, hata sasa hivi hawaamini kabisa ndugu zetu. Naam, ukiangalia ndugu zetu hata serikali haiamini kabisa FARDC kwa sasa, kwa sababu FARDC inaonekana ni wasaliti sana, lakini serikali inaweka nguvu kubwa kupitia jeshi la akiba. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuongea bungeni kabisa, akasema jeshi la akiba. Channel Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment au kusubscribe kwa lugha ya Kifaransa. Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.